Tuiyo ak Jehova
Na akasikia amekutana na Yesu katika jina la Yesu, na maajabu ilitendeka mahali pale.
en kainetab Jesu akobit kwong'utiet en yoton. Amen.
Amina. Thank you very much. Makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu. Okay. So nataka kila mtu sasa ujipange.
Amache ipangange chitugul kong'eten nguni.
Tunaenda sasa kukula mkate.
Kakiebe kiomishe anan kiam makatiat kong'eten saini.
Na unajua saa ya mkate ni saa ya mkate.
Ako kongen kole kasartab makatiat ko kasartab makatiat.
Saa ya chakula ni saa ya chakula.
Kasarta nebo amitwogik ko kasarta nebo amitwogik.
Kila mmoja na sahani yake na spuni yake,
Chitugul ak saninyin ak kechikenyin.
na lazima kila mmoja ako na kijiko na sahani ya kuchotea chakula.
Ako lazima itinye chitugul kit neiromen kechiket ak sanit sirtage.
Naomba sasa mkutano wa Mungu ikuwe moja, itulie, ikuwe moja katika jina la Yesu.
Asome sasa tuyet tugul kosis akosis kot komugul.
Askofu mwenzangu tunakaribisha katika jina la Yesu.
Bishop, karibu sana katika jina la Yesu.
Tumejuana na askofu
Kikonai kinoyo ak Bishop
wakati nilijiunga na shule.
kasarta nekikowo sukul.
Kenoyen yotok
Koba konoiyo en olo wakajuana huko,
amu kiokere kotindo tubait.
maana aliona ako na kinawa.
Yes, ko yane ko kiotindoi kiapange
Yes. Yeye alikuwa panga, yeye sasa.
ko inendet ko tubait.
Yeye alikuwa na nawa sasa yeye.
Yeye ni tuba.
Yeye ni tupa.
Yes. So ko tori ya makati spidi.
Akatengeneza yeye
Yani kuto speli.
kochopchi kwa line koslit.
Yani ko kikir yomoko spidi.
Kale kichop konam lainda.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Yekitoche inendet sikochomchomwok chetam kekose.
Tunapokaribisha yeye ili atuonyeshe ile tunakulanga.
Ko yekas takinam lain.
Ukisikia unataka kushika laini.
Inyebut kityo ile kasit ak inyebut ile. Oh, hallelujah. Lazima raini kenyebut raini.
Tukule.
Lazima yekitoche raini.
Okay.
Kenam ng'oliotab Jehova.
Neno la
Na hatutaki mzungumzo. Lazima the glory of the Lord will not today. Oh, wacha tuseme oh rakabaseke.
Yes.
Ninasikia
Yo.
nasikia power.
Na utukufu wa Mungu.
So I welcome, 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 welcome in the name of Jesus.
Karibu sana askofu. Utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Karibu sana. In the name of Jesus Christ. Karibu.
Ombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa mchana wa leo. Sifa hizi zote ni zako, maana matendo yako ni ajabu. Tunakukaribisha katika mkutano huu, utende mapenzi yako Bwana. Hudumia kila mmoja kadri ya makusudio yako. Roho wa Mungu, hatuwezi bila wewe. Tunakuhitaji, tunakuhitaji katika mkutano huu, tunakuhitaji utuhudumie, tunakuhitaji utunenee na utende mapenzi yako. Shukuru kwa sababu ya askofu, kwa nafasi ya kipekee ambayo ameandaa Bwana, ili nisimame kwa madhabahu haya. Nashukuru senior, Mungu Baba wabariki wachungaji wote wa Altar of Favor, na waombea baraka, waumini wote na waombea baraka mahali popote wako Bwana, wale walifika na hata wale wakufika, tunatuma baraka zako Bwana ikafikie kila mmoja, maana wewe ni Mungu. Neno lako ulibariki, ulitumie tu kama chombo, na sifa zikurudie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Ni sawa, ni sawa. Sini amenipeleka hapa juu.
Kakomut senior barak yon.
Nafasi yenyu ni kidogo sana.
Nafas neng'wong'et ko ming'in zaidi.
Huwa sipendangi kuhubiri kama watu wamesimama,
Kale machome naamde kokatononso biik,
lakini wenye wanasimama ni wengi kuliko wale wamekaa,
lakini chekatononso kochang kosir chekaburyo.
kumaanisha itabidi tufikirie tena.
Kobor kole yoche kibwat.
Itamaanisha tufikirie
Koboru kole yoche kibwat kora.
Tuone kama itakuwaje watu wote wawe wakikaa chini,
Keker kele kiyoe nee sikoburyo biik tugul.
sababu wengine wanachoka na wengine wametulia.
Amun ng'etos alak kokobur alak korelaxen.
Anajua huyu mama,
Ingen ile mama ini,
sijui ni huyu ama ni mwingine. Iko mama alikuwa hapa, alikuwa mshirika yangu.
mongen ale noni anan age, kole mi mama neki mshirika nenyin.
Nilikuwa na mshirika moja huko Neswet,
Kole kitindo kosubindet agenge en Naswet yuno
nikakutana na yeye huko Kapchorwa.
akotuiyo kora tuan en Kapchorwa.
Akafurahi sana kukuta mimi Kapchorwa.
Kole kobaibait missing konyor inendet en Kapchorwa.
Nitawatumia muda mfupi
Boisien nafas nekiten
kwa sababu mimi ni mwalimu
amun inendet ko konetindet akongen korib saishek.
na ninajua masaa. Ninakuanga na shida,
Tinye tabu agenge,
niko na maneno mingi kwa mdomo.
tindo ng'alek chechang en kutit.
Naomba Mungu anisaidie
Alosome Jehova kotoreton sikonok tuten missing.
niwapee kidogo sana. Sawa sawa? Sababu yangu inakuanga mingi.
Chang chechik missing.
Majina, unajua hawa wamenitaja mara nyingi
Kole kakemwa kainutikchik missing.
mpaka saa ingine unashindwa utajiintroduce aje.
Kosindoni kole mwoundoken ano.
Lakini majina yangu naitwa Edward Lundu.
Kainutikchik ko chon kakomwa Edward Lundu.
Edward Lundu. Mimi nimeokoka.
Sikunot
Nampenda Yesu.
akochome Jeiso.
Nimeoa.
Kikokeso,
Niko na mke moja.
tindo kwondo agenge
Niko na watoto watano.
akotinye lagok mut,
Wasichana wawili
tibik oeng
na vijana watatu.
ak kijanaek somok.
Niko na wajukuu 10.
Tindo mochokoronik 10,
Wasichana nafikiri wasichana ni wanne ama watatu.
tibik ko ang'wan yon anan ko somok.
Vijana wajukuu ndio niko na wengi.
Kole tindo ng'etik chechang chebo morisiek.
Na mimi bado ni kijana ya Yesu.
Ako tako kijanayat kora nebo Jeiso kotom koyosit missing kora.
Sijakuwa mzee sana. Maana singekuja hapa kama ningekuwa mzee. Huwa ninaweza kusimama kwa darasa
Imuche kotonon en class kong'eten subui akoi lang'at.
kutoka asubuhi mpaka jioni. Niliangalia program, niona program
Kole koker program
wakati Sharon alikuwa anasoma walimu,
kokangosomoni Sharon mwalimuek
na nikakuta walimu ni wanafunzi yangu yote.
kole koker kole mwalimuek ko lagokchik chekinete tugul.
Najua nikajipea marks.
Kokoike makisisiek.
Niliona tu mmoja peke yake, Ann Langat,
Koker kityok agenge Pastor Ann Langat kole iwe sukul cheboitiot Anna Langat.
akuje shule. Yeye tu ndiye alikuwa odd one out.
Inegen kityok en mwalimuek tugul nekomokoboto.
Na wale wengine mnataka kuja shule,
Ak okwek alak chomobwa sukul,
tafadhali mkuje.
obwan sukul.
Huwa hatubagui mtu yoyote.
Kisostoen chi.
Hata wanafunzi wa shule tuko nao.
Akot lagokab sukul komakitinye kora.
Iko msichana ya pastor, ya bishop.
Choto kosomoni. Miten cheptab bishop.
Akiwa form 3
Kingomiten form 3
tukagraduate na certificate.
kikochi inendet certificate.
Unajua shule kama anafanyanga CRE,
Sukul ngot koyoe CRE
hakuna mtu anaweza shinda yeye.
komamiten chito nesindoni inendet.
Nitawapea neno kwa kifupi.
Kale akonok ng'oliot en nwokindo.
Biblia inasema,
Mwoe Bible kole
senior, utanisaidia usome kwa yako sababu mimi imejaa hapa kwa sababu ya hawa watu.
kamwa kole sikotoret senior pastor kosomonchi en nenyin amun kikonyi metit en ine.
Sababu naweza hubiri bila kutumia Biblia,
Imuch kwamda komasoman Biblia, lakini kararan
lakini ni vizuri watu kujua unasoma wapi
konai biik kole isomoni ano
ili wahakikishe ni neno la Mungu.
sikonai kole ni ng'oliotab Jehova.
Katika kitabu cha Malaki
En kitabutab Malaki
sura ya 3,
kurgat 3
Mungu aliongea mambo mengi sana kwa Malaki,
king'alal Jehova ng'alek chechang en kitabutab Malaki
sababu kulikuwa na shida kwa Waisraeli
amun kimi shida en lagokab Israel.
na Mungu alitaka kuirekebisha.
Ko kimoche Jehova Yoto.
Na alikuwa anawaambia, kuanzia wakati wa baba yenu
Ako kimwochin kolenjin kong'eten olibo kwanishekwok ko kimiten shida.
kumekuwa na shida. Shida ya wazazi mara nyingi huwa inafuata watoto.
Tabushekab sigik Kosibi lagok.
Watoto wasipokuwa makini,
Ngotomong'omekitu lagok,
you can easily inherit a problem.
Imuche indi tabu noton.
Sasa wale walikuwa na shida,
Choton chekitinye tabu, ako tabunywan
na shida yao hawakukuwa wanaona kama wanamkosea Mungu.
Ko kimokokere kole yochi makosa Jehova.
Kama watu wengi vile wako na shida,
Kou nguni biik chechang kotinye tabu,
hawajuangi wanamkosea Mungu.
Komongen kole yochi makosa Jehova.
Mtu anaishi vile anataka na anafikiria ni sawa na Mungu.
Kose chito kou ole moche akokere kole kochobok en Jehova.
Na kwa hivyo katika Malaki,
En kitabutab Malaki,
sitasoma hiyo yenye mnataka nisome,
Bado masomani non omoche asoman.
nitasoma ile ninataka kusoma.
Somoni nemoe inendet kosoman.
3 kuanzia 13.
3 kinamen 13.
Soma kwa hiyo Biblia.
Somanen Bible ino.
Malaki 3 kuanzia 13.
Malaki 3 kuanzia 13. So wacha nisome na ya Kiswahili. Nasema ya kwamba maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu.
Aha. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu.
Ng'alekwak ko kikouekitun en taing'wong.
Aha.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Lakini nyinyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Nataka utumie vile umekuwa ukitumia, yaani unasema na unaitafsiri.
Mache aboisien neno asomani awolu kora.
Anasoma kwa Kiswahili alafu anawaambia kwa lugha.
Asomani en Kiswahili ak aweku en Kalenjin kora.
Lakini munisaidie kitu kimoja.
Lakini toreton kit agenge.
Saida ananikalimani,
Yoyochini ukalimani.
mkisikia amesema maneno sijasema, mtu anifanyie namna hii.
Yokas komwoe ng'alek chemamwa, imwai kounoton ilenji.
Amen.
Amen. So 14 inasema ya kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Aha. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Koramwa ole keyochi Jehova boisiet komatinye faida.
Amen.
Amen. Alafu inaendelea kusema ya kwamba
Aha.
tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Kikenyorune borotet ne kingokakenam koyomisenyi?
Amen.
Amen. Inaendelea kusema ya kwamba na kwa kwenda kwa huzuni mbele twasema ya kwamba mwenye kiburi ndio walio heri.
Inasemaje? Wakati tunaenda mbele za Bwana kwa huzuni,
Yekibendi taitab Jehova,
tunasema mwenye kiburi ndio ako heri, ndio ako afadhali.
kemwoe kele netinye rabiatab ko nekaikai noto. Alafu naendelea na 15.
15.
Na sasa tuwasema ya kwamba
Na sasa tunasema ya kwamba
wenye kiburi ndio walio heri,
wenye kiburi ndio walio heri,
naam watendao uovu ndio wajengwao.
ama wale wanatenda maovu ndio wanajengwa na Mungu.
Anan ko choyoe yoityet ko cheteche Jehova.
Aha.
Alafu inaendelea kusema ya kwamba naam wamjaribuwao Mungu ndio waponywao.
Inasema aje? Aha. Wale unajua tunasema, inasema tunasema wale wanamjaribu Mungu ndio wanaponywa.
Mamwa Choto chetieme Jehova ko choto chekisobe.
Aha.
16 inasema ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana
16 inasema aje? Ndipo wale waliomcha Bwana.
ak icheket choto cheiywei Jehova.
Aha.
Alafu inaendelea kusema waliposemezana wao kwa wao,
Waliposemezana wao kwa wao,
yekingomwachigei ichegen en ichegen, naye Bwana akasikiliza.
naye Bwana akasikiliza,
Kokas Jehova en kipsengwet, akasikia na kitabu cha ukumbusho,
akasikia na kitabu cha ukumbusho.
kokas en kitabu nebo kabwatet, kikaandikwa mbele zake,
Aha. Kikaandikwa mbele yake.
Kesir en tainyin kwa ajili yao
Jina lake.
Akomwaet akobo kainet nebo Jehova. 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi.
Hao, aha, rudia, rudia hapo.
Ikasema ya kwamba 17.
Aje, imesema aje?
Nao watakuwa wangu majeshi.
Hao watakuwa wangu. Nani anasema?
Kale chechuket choto Bwana wa majeshi asema hivyo.
Bwana wa majeshi. Anasemaje Bwana wa majeshi?
Katika siku ile nilifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia.
Aha. Aha.
Nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenye amtumikiaye. 18.
18.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Nataka niongee faida
Amache ang'alal faida nebo keboisiechi Jehova.
ya kumtumikia Mungu. Biblia imesema
Kamwa Bible kouni kole
maneno yenu yamekuwa magumu,
ng'alekwok ko kikouekitun en taitab Jehova,
kwa sababu Mungu akiwa mbinguni
amun ngomi Jehova kipsengwet
huwa anasikia maneno yote tunaongea hapa duniani.
kokose ng'alek tugul cheking'olole en ng'wonyuni.
Wakati unalalamika, Mungu anasikia.
Yeinyanyi kokose Jehova.
Wakati unaongea, Mungu anasikia.
Yon ing'olole kokose Jehova.
Wakati unasengenya, Mungu anasikia.
Yeichomsei kokose kora Jehova.
Na akasema hawa Waisraeli maneno yao imekuwa ngumu.
Akomwa kole lagochu bo Israel ng'alekwak ko kikouekitu.
Imekuwa ngumu kwa sababu
Kikouekitun amun
wanafikiria mtu wa kiburi ndio Mungu anasaidia.
ibwote chito netinye losetabgei ko noton netoreti Jehova.
Wanasema huyo ako heri.
Komwoe kole kaikai noto.
No, sijui kama mnaelewa,
Mongen ngot okuitosi
labda muelewe kiburi.
ana okuye losetabgei anan menatet.
Unajua kiburi
Menatet
ni mambo ambayo huwa yanainuka ndani ya mtu,
konome kolong'u en orititab chito
labda kwa mafanikio kidogo.
amun en borotet kiten.
Najua nimeona area hii mashamba iko mingi.
Koroker emoni kochang mbarenik.
Sijui kama unaelewa.
Mongen ngot ikuitosi
Ukipanda waru,
yeimin
viazi, alafu ikupende itoe mzuri
viasinik akochamin akoruryo komie
na uvune na uuze upate pesa mzuri.
ak ibolu ak ialde ak inyoru rabinik chekororon.
Kama unaelewa, kiburi inaweza kukuingia
Angen ale ingen ile tot kochutin menotet amun en viasinik.
sababu ya waru. Yaani ile tu pesa umepata, unaona area hii hakuna mtu wako na pesa kama wewe,
Yani rabinik choton tuten kainyoru. Ikere en emoni komami chi netinye rabinik kou inye.
na unakuwa na kiburi mpaka unasababisha watu wengine wanaongea mbaya,
Ak itiny menotet ak iyai biik alak kong'alal koya
wanasema heri fulani, heri fulani, kwa sababu yeye viazi yake imefanya na yeye ako na pesa.
komwoe kole kaikai kaikai anu amun koruryo ako ine kotinye rabinik.
Kumbe ni kiburi.
Noto ko menotet.
Unajua watu wanakusifu
Ilosun biik
na kumbe ni kiburi.
amu ako mara ko menotet.
Bwana asifiwe.
Losunot Jesu.
Akasema mnasema
Kamwa kole omwoe kole
ati wale wabaya
icheket cheyachen
ndio Mungu anawaponya.
ko choton chesobe Jehova.
Na ni kweli,
Ako iman.
ukiona Mungu ameponya mwenye dhambi
Yeker Jehova kosob kiptengekyot
ni kwa sababu anataka aokoke.
ko ngamun moche kosor kosich.
Ukiona Mungu anaponya mwenye dhambi, anataka aokoke, anataka aokoke, anapeleka huruma yake na upendo wake kwa mwenye dhambi
Yeker kosobe Jehova moche kosich.
Kinyony.
Tunaangalia watu,
Keker biik.
sisi tunapiga kelele ni kana kwamba haujielewi wewe ni nani.
Kinam kebolye. Uo mekuitosigei ile ng'o.
Kama umeokoka na wewe ni mwana wa Mungu, ujue haki zako, ujue haki zako, ujue haki zako, ujue haki zako.
Ngot korisib ako lakwetab Jehova. Inai imandang'ung.
Wakati ugonjwa inakuja, unaiambia mimi ni mwana wa Mungu.
Lakwetab Jehova.
Unajua mimi ninasoma Biblia
Inendet kosomoni Bible
na nikakuta Biblia inasema
konyor kole mwoe Bible kole
miaka ile kidogo Mungu amepea mwanadamu
kenyisiek chetuten chekikoi Jehova chito ko 70.
ni 70. Miaka kidogo.
Chetuten, kenyisiek chetuten.
Na anasema ukiwa na nguvu
Akomwa kole yetinye kimnotet iite 80.
unaweza enda 80. Huko kwingine ni bonus.
Ko komosin tugul ko chon ko bonus.
Sasa ugonjwa ikikuja kwangu
Yenyo miondo inendet
yenye naona kama inaweza pita na mimi,
kole nokere ale tot kobaran.
huwa naiongelesha ugonjwa.
Kole ang'ololchini miondo.
Naiuliza, kwani niko 70?
Ateben ale yani korait 70
Hebu hesabu miaka yangu vizuri.
iit kenyisiek komie.
Si miaka nimepewa ni 70.
Ara kikikono kenyisiek 70.
Na kwa sababu niko na nguvu, kwa sababu niko na nguvu, yangu ni 80.
Amun atinye kimnotet.
Na kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, nataka bonus, nataka bonus, nataka bonus, naitisha bonus, nataka bonus.
Boisietab Jehova.
Sio kulalamika.
Mainyony.
Au sijui ugonjwa yangu.
Miondanyun.
No, Bishop, mimi nataka nikusaidie.
Askofu. Amache atoretin.
Sijui kama mnaelewa mnasumbua Bishop.
Kole mongen ale oime, mongen ale oime Bishop.
Saa yote Bishop kwa simu anawaombea.
Kisoiwok Bishop sait age.
Shindwe, shindwe, shindwe.
Shindwe.
Kwani wewe siambia ishindwe?
Komemwa.
Wewe siambia ishindwe? Wewe sio mwana wa Mungu? Wewe haujui haki zako? Kwa nini mnasumbua Bishop? Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue haki yako.
Nai imandang'ung.
Najua,
Ingen ile
acha niongee na daktari, ni rafiki yangu.
na keng'alal ak daktari amun chorwa.
Daktari, unatoka wapi? Bureti.
Iyobu ano daktari Bureti?
Ha? Huko.
Yun.
Kwenyu mko wangapi?
Kong'wong ata?
Vijana mko wangapi?
Che murenik.
Wanne.
Ang'wan.
Nikikuja huko mnaweza nipatie shamba?
Yonyon yun okonon mbaret.
No, munikatie kwa ile shamba. Tukue watano.
Atilwan keikun ang'wan, keiku mut.
Tukue watano.
Keiku mut.
Alafu mnipee kwa ile shamba.
Ak okonon en mbaranoto.
Si mimi ni wenu.
Ara neng'wong.
Anasema ati ninunue.
Kole ile mai kwal.
Unajua kwa nini anasema hivyo?
Ingen amune Amu mobo koyoto.
Mimi sio wa hiyo jamii. Sina haki ya shamba hapo.
Matindoi imanda en nebo mbaret en koyoto.
Na nikijaribu kujenga hapo, utaona sura zao mzuri.
Ako yetyem kotech yoto, Ikere suraisiek kwak komie.
Sababu wanajua hiyo ni yao.
Amun ingen kole noto ko nenywan.
Kwa nini sisi hatujui haki yetu?
Amune ne simokingen imandanyon?
Mpaka unakuta wengine wetu pia umejenga kibanda kwa shetani.
Kole ikinyoru alak en echek kokiritech ko kibandet en kap Shetani.
Mungu akawaambia,
Komwochi Jehova kole
hawa wanaongea aje?
ng'ololdo ano bichu?
Wanafikiria watu wabaya ndio wanabarikiwa.
Ibwote biik cheyachen Kole cheberurokse
Ati watu wabaya ndio ninainua.
biik cheyachen ko chekikonobu.
Ati watu wabaya ndio ninaponya.
Biik cheyachen ko chosobe.
Akasema hawa wanaongea vibaya sana.
Kole Jehova ng'olole bichu koya kabisa.